Najua tumepitia mengi.
Watu wengi wanapitia mengi, si wewe peke yako, wengi wanapitia mengi, lakini sasa nikuulize tu, hata kutoka nitoke kwako, mtoto humshughulikii, eh? Kumaanisha hiyo wakati haukuwa na kazi, ilikuwa stress ya matusi.
Radio Jambo Patanisho.
Rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost, mimi ni Eugene Mgarana ambaye anatoka maeneo ya Kaimosi, Nandi County. Naomba mnipatanishe na bibi yangu Sylvia ambaye ana miaka 25. Anasema tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na nusu na tuko na mtoto mmoja msichana. Nilikosana na bibi yangu on 26 January 2023 baada ya mimi nilikuwa nimeenda kazini, kurudi nikamkuta amechukua nguo zake na ameenda kwao. Shida ilitokea wakati ambapo nilipoteza pia kazi na alikuwa anataka kwenda kwao na nikamwambia asiende kwao, asiende kwao mkono mtupu. Kwa sasa mimi niko job huku Juja, na yeye ako maeneo ya Jogoo Road jijini Nairobi. Kwa hivyo hawajaachana sana, hawako mbali sana. Haya, kwa hivyo Eugene, tunakupigia simu sasa hivi utueleze mambo yako na tuone kama tutaweza kupatanisha.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Bwana Eugene, tafadhali shika simu yetu ili tusikie kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo.
Thank you.
Hello.
Hey, Eugene, habari gani?
Nzuri sana.
Haya, tumeona hii message yako. Hebu tueleze kwa ufupi tu kilichotokea na naomba uzime radio hapo kando ili tukupate vizuri.
Ya.
Haya, nini ilitokea?
Mzee, niliingia Nairobi 2021.
Mhm.
Nikapatana na huyu msichana tukakaa na yeye 2021, 2022 mpaka 2023 vile nimekuambia hivyo.
Mm.
So tulipitia, by the way, maisha inakuanga ngumu.
Mhm.
Mi naelewa.
Mm.
Na nikamwambia juu uko na nyumba yangu,
Mhm.
tuwezi kaa Nairobi juu mimi niko hustling, yani ya kutafuta. Heri tuende nyumbani juu maisha inaweza kuwa ngumu sana.
Mm.
At least niko na wazazi wanaweza hata juu ni mtoto wa kwanza wanaweza nisaidia.
Mhm.
So akaniambia mi sitaki kwenda nyumbani,
Mm.
tukae tu Nairobi. Mimi nikamwambia hapana, tuende nyumbani.
Mhm.
Hata nimeongea na mzazi amekubali tuende.
Mm.
Tulipofika nyumbani, by the way,
Mhm.
kazi haikukuwa,
Mhm.
but nilijituma kadri ya uwezo wangu asilale njaa.
Mm.
But mpaka alipojifungua tukapatiza mtoto akapata kadi,
Mhm.
then akaniambia tu mtoto kwetu kikwetu juu ni Mbukusu, akaniambia kwetu ati mtoto akimea meno ni vibaya kabla hajaona shosha yake.
Mhm.
Mimi nikamwambia mtoto amezaliwa juzi, si utulie hata nijipange, at least nipate kazi and then nitafuta hata sukari upeleke mtoto na ukienda kwenu kusalamia mama.
Mm.
Akasema ni sawa. Tukao tu tunakaa ni kama tu tunaelewana tu, but ilifika wakati alikuwa anaongea na mama yake, sijui vile walikuwa wanaongea sasa.
Mm.
So ikawa mi sasa nikawa nimeenda kazi tu vile nimeandika hizo
Mhm.
hustling, kurudi kitu saa 10 hivi juu nilimwacha kwa mlango akipika githeri, kama anaunda mahindi yake githeri kwa moto.
Mm.
Kurudi saa 10 napata githeri imekaukia kwa moto, imeungua. Hata ingekuwa labda gasi ama ingekuwa jiko, ningepata hata nyumba imechomeka.
Yaani aliacha hiyo githeri yakaenda.
Kwa moto tu vile tu yani nilitoka ndio labda alitoka, hata sijui alipata aje transport juu mimi siko nimepewa pesa.
Mm.
Kurudi Kuangalia simu penye nilikuwa nimeacha charging, amechukua simu, ameacha lines kwa benchi tu kwa nyumba. Nikafikiria maybe ameenda wapi kufua. Juu alikuwa anaendanga kufua mtoni sana sana. Nikaenda mpaka mtoni, hakuna mtu. Nikaangalia bagi yake hakuna kwa nyumba yangu, ndio iko peke yake. Ndio nikajua huyu labda ameenda. Ndio sasa nikakaa, nimekaa kuanzia tarehe nimekuambia tu singo hivyo. Nikimpigia simu anaongea, ni mara ya kwanza kwanza alikuwa ananiongelesha tu vizuri, but for now vile alipata job huku hivi Nairobi, so akafikiria mimi niko ushago, maisha inanikuelea ngumu. Akaniambia kitu tu yenye mimi nataka usaidie mtoto, na mimi nikamwambia okay, sikatai kusaidia mtoto, mimi nafuata sijaijua hadi kwenyu, juu nilikuwa najipanga twenda nienda nipe wote wazazi wangu waende watu kwenyu, saa tutasaidianaje na wewe? So ilikuwa hivyo, aliniacha hivyo,
Okay.
na sio ati kukosana hata kiubaya. By the way, nilimpiga kofi siku moja katai.
Ah, ulimpiga pia hiyo pia okay, ilikuwa ni muhimu kusema hiyo. Kwa hivyo ukijaribu kuongea naye anasema nini?
Yeah. Huyo msichana bana ni kichwa ngumu yani, nikiongea na yeye
Ehe. Ehe.
bana ananijibu vibaya sana, hadi najiuliza, ni mimi ndo nilizaa na yeye mtoto kweli? Ananijibu vibaya sana.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo Eugene, tujaribu kumpata na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Yeah. Yeah. Yes. Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Eugene, nikisikia sauti yake ako genuine ana amesononeka, angependa sana huyu mwanadada aweze kurejea, na nafikiri kwa sababu ya matatizo ya kifedha ndio labda ilichangia, kwa sababu alimshawishi warudi nyumbani kwa sababu maisha town ilikuwa imeleta mushkila, lakini kwenda kule inaonekana kwamba mwanadada angeweza kuvumilia, na ndio maana
Na amesononeka. Mushkil. Vumilia. Ay, lakini bana Gidi, hata kama huwezi vumilia kuacha githeri kwa jiko bana.
alitoka kaenda zake.
No, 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 no. Okay, tujamsikiza lakini kuna mambo mengine tufai kufanya hata kama ni binadamu. Kuacha githeri, unajua kuacha githeri kwa jiko inachomeka, ingechoma hata nyumba.
Inachomeka. Haya, wacha tumtafute baada ya dakika kama mbili hivi. Hebu tena ni saa 2:47, tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu Bwana Eugene na huyu mpenzi wake ambao waliachana 2023. Sijui kama mwanadada sha move on ama namna gani, lakini wacha tujaribu tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password, followed.
Kwa hivyo ningependa kumpigia
Thank you.
mwanadada ambaye anaitwa nani yule?
Ni Sylvia ama nani?
Aha, anaitwa Sylvia. Yes, kweli anaitwa Sylvia.
Hello.
Halo Sylvia, habari ya asubuhi.
Yeah. Nzuri labda yako.
Uko salama eh?
Niko salama.
Sasa Sylvia, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo. Sylvia, yaani umeanza tu na kicheko.
Guys.
Leo ni yako, leo ni yako hii. Sasa Sylvia,
Yes.
Sasa Sylvia, kuna huyu ndugu anaitwa Eugene ametuma SMS hapa Radio Jambo na angependa uweze kumweleza mpango wako ni gani.
Aha.
Mtarudiana ama wewe ulisha move on? Tuambie tu kweli.
Hey. Nimeshindwa hata la kusema.
Umeshinda kusema, tumekushtua.
Mmenijua.
Usiwe na wasiwasi Sylvia, usiwe na wasiwasi kwa sababu Eugene ametueleza vile ilitokea, vile alijaribu kushawishi mrudi nyumbani, na inaonekana ni kama hiyo ndilileta shida na baadaye wewe ukaondoka. Sijui kama ametudanganya.
Sasa unajua Gidi, si kwa ubaya, lakini Eugene ni mtu mwenye maybe niseme hajamachua.
Ni mtu ako na matusi, anaweza kuja maybe ako na stress, anajua kitu fulani hakuna na utamuitisha. So akikuja atakuja na matusi from nowhere hadi umuulize nimekosea wapi. Lakini atakutusi ile yenye hujui hata imekuwa aje. Si mtu unaweza elewana na yeye.
Matusi nyumbani.
Matusi vibaya sana. Sasa mimi siwezekana mtu ananitukana ambapo sijui nimekosea wapi, ambapo sasa masaa yake ya kuingia nyumbani ikifika, unaanza kuwa na wasiwasi, hujui atakuja na lipi.
Inaweza kuwa labda ilikuwa ni stress ya kutokuwa na kazi, kwa sababu anasema kuna wakati kazi ilirudi chini.
Hapana, jinsi watu wakikaa wawili wanaelewana. Na mimi nikikuelewa, hata kama hauna kazi, pia tukuje na matusi, utaniambia na nitaelewa. Ukiniambia sijapata kitu fulani, mimi nitaelewa, si atukuje na matusi, nikikuuliza ni matusi.
Hapo inaeleweka. Yuko hapa kwa line Eugene.
Yes.
Umesikia vile Sylvia anajieleza?
Ndio, hiyo yote nilikuwa nimemwambia, but hatuelewaningi na yeye kwa kuongea.
Ya, lakini anasema hata kama ni stress, mbona umletee matusi kila uchao? Yuko pale nyumbani ametulia, wewe ukikuja ni matusi.
Gidi. Gidi.
Eh?
Yes, Gidi. Mi unaona kwa upande wa matusi, muulize ni shai mtusi tusi gani hilo.
Yuko hapa kwa line, hebu mueleze kile ulikuwa unataka kumueleza.
Yes, Sylvia.
Yes.
Mi upande wangu sikuwa nataka tuongee kwa ubaya. Mi nilikuwa nataka nijue tu msimamo wako. Hiyo tu ndio imenileta nikupatanishe.
Msimamo wangu, unajua
Najua tumepitia mengi. Najua tumepitia mengi.
watu wengi wanapitia mengi, si wewe peke yako, wengi wanapitia mengi, lakini sasa nikuulize tu, hata kutoka nitoke kwako, mtoto humshughulikii, eh? Kumaanisha hiyo wakati haukuwa na kazi, ilikuwa stress ya matusi, na sasa saa hii mtoto humshughulikii, eh? Mi mwenyewe nashughulikia mtoto, nikikuitisha ni matusi
Okay, juzi nimekuambia aje.
hadi na kuenjoy tu nakuambia nitakupeleka kwa children, unaniambia ulijiona unajiweza. Sasa vitu kama hizo surely, kama tumbo moja unashindwa kuishughulikia ya mtoto, na tukiwa watatu,
Juzi sio kwa ubaya. Wewe uliondoka kiubaya. Wewe uliondoka vibaya. Huku niambia kunaenda kwenu, unaona? Hata watu uliambia hata watu wa kwenu.
siwezi kukuambia, wacha nikuambie, siwezi kukuambia juu kichapo yenye ulikuwa umenichapa na bado ukapiga simu kwetu ukaanza kusema mimi nitaka kupigana na wewe sijui nini, na ulinipiga ambapo sikuwa nimekosea.
Wewe ulitaka tupigane naye. Ulitaka tupigane naye hapo.
Siwezi pigana na mwanaume mimi. Mimi heshima zenye niko nazo Yuji, na hata wewe unajua sijawahi pigana tangia nizaliwa, na siwezi argue na mtu. Sasa hiyo kichapo yenye ulikuwa umenipiga na vitisho zenye ulikuwa unanitishia, ningeanza hadi kukuambia naenda, na bado haungekubali. Kama wazazi wangu ama watu wa kwetu ndio hutaki niongee nao, simu zote ukaninyang'anya, eh? Ningefanya nini? Sema tu
Eugene, umeshinda kuongea?
Sasa umejua nipe nafasi kuongea. Anawacha amaliza alafu nimjibu.
Anakuuliza maswali, unafaa kuwa unajibu.
Hebu sema unasema aje sisi?
nirudie.
Eh? Ongea nakusikia unasema aje? Unajua vitu vingine unadanganya hapo. Sasa nashindwa hadi kujibu.
Sasa kama unanisikia, mbona nirudie kitu nimeongea?
Okay. Mi upande wangu ni bana Sylvia, sio kwa ubaya. Acha mi pia nikuulize.
Si bwana Sylvia, B
Tumezaa na wewe mtoto, ndio?
Bi Sylvia.
Sylvia.
Hello.
Tunakupata.
Nakusikia.
Mi nakuuliza tu hivi. So vile tumekaa penye tumekaa na wewe hadi tumepata mtoto, si ndio? Huwezi niongelesha tu hata uniulize, hata umai nipigie tu simu ama mimi ndio unafaa nikupigie simu. Umai nipigie simu kaniambia uko na shida tangu ende tu kwenyu.
Sio kwa ubaya, nakuuliza tu hiyo.
Sasa unataka nikupigie simu nikiwa na shida na niko na mtoto wako. Huwezi jua mtoto anaendelea aje.
Okay, sawa.
Matumizi ya mtoto haujui.
Usipopiga simu na ulitoka kwangu hivyo, mimi ndajuaje uko na shida? Si mimi nafikiria tu labda ulioleka ama maybe uko sawa, uko maisha mazuri. So mimi nilikuwa nataka tu nijue uamuzi wako ni gani.
Mimi kukupigia simu ni ngumu. Jumatusi ulikuwa unanitusi, mimi bado saa hii nafikiria hata nikikupigia simu bado utaweza nitusi.
Okay. Mimi nimewahi kutusi hadi sio ndio ulinitusi.
Sasa wacha nikwambie hivi.
Tuseme watu wasikie nilikutusi aje, nilikutusi aje.
Wacha nikwambie hivi Eugene, then tuende mambo mingi.
Kujituma yenye nilikuwa najituma alafu nikutusi. Ni sawa.
Sikia, then tuende story mingi yenye haina maana.
Mimi najua napendanga kuongea.
Then tuende
Wacha Sylvia ongee. Sylvia unasemaje?
nasema then tuende story mingi na watu wanatusikiza. Wacha nimwambie hivi. Mimi nilishamwambia atafute mwanamke mwenye atakuwa na tusi, cause mimi niko na roho ya damu kama wengine. Sina roho ya chuma ya kuvumilia hiyo matusi yote. Wacha niishi.
Wanawake ni wengi, wanawake ni wengi naweza tafuta, but umai niona nikicheza hata tukiwa na umai niona na msichana mgani? Umai niona na mpango wa kando.
Siwezi kuona Eugene cause siwezi fuatilia.
Okay, umejua mimi sikatai. Mimi hadi nikutumia pesa, ndajuaje unanunulia mtoto wangu mahitaji? Mimi mwenyewe simuoni. Okay, umejua unaongea hivyo juu mtoto bado angali mdogo.
Ingekuwa wanaume wote wanafuatilia hiyo, wanaume wengi hawangekuwa wanashughulikia familia zao.
Utawahi nipigia simu. Ati? Unasema?
Nakwambia ingekuwa wanaume wengi wanafuatilia hiyo, hawangekuwa wanashughulikia familia zao. Lakini juu wanafuatilia ni sawa vile utaamua.
Sio ndio inafuu niamulie.
Mimi nimekuambia aidha utafute mtu mwenye atavumilia matusi yako, but mimi Sylvia nilitosheka na yenye ulinitusi na venye ulinifanyia yote.
Mimi nilikutusi aje? Unajua ndio kitu yenye mimi nilikutusi.
Kama ni kichapo chenye ulinipiga, kama ni kichapo chenye ulinipiga nilitosheka. Sina mwili ya kupigwa, sahii ni mwili ya kuhustle.
Okay, sawa.
Lakini Gidi, wacha niulize Sylvia swali. Sylvia, huyu ametuambia kwamba ati uliwacha githeri kwa jiko na ukaenda githeri ikiendelea. Ni kweli?
Wacha nikwambie bro, unaweza wacha.
Yes.
Huyo jamaa alikuwa kitu ingine, yaani alikuwa amenipiga, nimefurahi kila mahali, hata fare nilipiga nyumbani ndio nikatumiwa. Ameninyang'anya simu zote, yaani nakaa kama mfungwa. Kwa venye nilipata time kidogo hivi, hata hiyo kidheri niliiwacha.
Kwa hivyo
We?
Sylvia alikuwa amechoka.
No, namuelewa.
Okay. Eugene,
Yes.
unajua wewe vile unazungumza kama mtu muungwana, lakini inaonekana kwamba Sylvia ndiye anakujua kutuliko. Na
Haina, unajua Gidi, haina haja nijisifu, wanasemanga. Eh? Wanasemanga mgema akisifiwa tembo litia maji. Mimi haina haja nijisifu. Haina haja nijisifu. Na wanasemanga aliye juu mngojee chini. Mimi namngojea chini.
Jamani, jamani.
Eugene,
Haina haja nijisifu.
tumejaribu sana kukuelewa, lakini kumbuka huwa lazima tusikize pande zote mbili.
Yes.
Na vile Sylvia anaongea, yeye ndiye anakujua kutuliko. Unajua sisi leo ndio tunaongea na wewe. Sylvia nao umeishi na yeye.
Ati unajua, unaona hadi wazazi wangu walikuwa wanaongea na msichana, unaona vile anaongelesha hivi. Eh?
Kwa hivyo unataka kuniambia,
Alikuwa anaongea hivyo ni kama mtu mtakatifu, but wazazi wangu wanamjua pia.
kwa hivyo unataka kutuambia Sylvia anatudanganya?
Anaongea hivyo vizuri, but kuna sauti yenye anatoanga hadi wewe ukisikia unaweza pandwa na hasira bwana.
Okay.
Unaweza pandwa na hasira yani.
Lakini Eugene, wewe ulikuwa unataka kujua msimamo wa Sylvia. Sylvia msimamo wake ni kwamba
Mimi nilikuwa nataka kujua yeah.
Kwa hivyo umeridhika na msimamo wake?
Nimeridhika, but mimi nilikuwa na ya mwisho namuuliza tu ni hili.
Mwambie, muongeleshe.
Mtoto hautawahi niitisha mahitaji ya mtoto. Wewe mwenyewe nataka tu niamulie.
Bwana Eugene, bwana wewe ni mwanamume mwenzangu bwana. Mtoto wako huwezi zungumzia hivyo ati mpaka msichana ndiye akuambie. Wewe juu
Unajua Gidi, hata nikwambie kitu moja Gidi. Huwezi nielewa. Mimi upande unaona Sylvia.
Ukimtumia pesa ama ukimwambia kuja mahali fulani nikufanyie shopping niendee mtoto, anafikiria unataka kumdate, unaona? So mi pia ni by the way nimefikiria sana vile nimekaa hii muda yote. Mi sijai kuwa na msichana by the way, but kuanzia leo nataka nitafute.
Wewe hata wacha nikuambie kabla hujamaliza because mimi hata nikiwa Silver siwezi kutana na wewe kwa sababu ile kichapo amesema umemchapa, she's already traumatized.
Okay.
Atakuja kukutana nawe for what?
Okay, unaona mimi sijai mchapa kichapo kibaya, unaona?
Ongea Eugene.
Unaona kwenda kwao kwa kifua, unaona kwa mfano Gidi, msichana unaweza enda kaje kwenda kwenu mikono mbili bila kitu. Hiyo ndio kitu yenye ilifanya mimi nikakosana na yeye.
Okay, Eugene, mtoto wako ni mtoto wako.
Yes.
Tafadhali. Mtoto wako ni mtoto wako.
Okay, mimi kitu yenye mimi nilikuwa nataka, eh?
Fanya
Kitu yenye mimi nilikuwa nataka tu ni anijulishe kwa juu mimi sijui kwa hiyo tu.
Unataka kujua kwao.
Kama hata ni nini nipeleke mtoto nimchukue after amekuwa mkubwa, but kumsomesha ndamsomesha hata kama atakuwa huko, sikatai.
Okay, Sylvia, unasemaje kuhusu hiyo request?
Sasa unajua bwana Gidi na Ghost, mimi sijakataa kumuonyesha kwetu. Hakuwa na ile roho ya kujua kwetu. Tumekaa na yeye hakuwa anataka. Sasa wakati tumeachana ndiye ana ile roho ya kujua kwetu, na mimi najua sababu yake kuu ni kuchukua mtoto na mtoto bado ni mdogo.
Okay. Hii mambo ya mtoto na mnaweza elewana hata kama ni kupitia sheria, kuna sheria na mipangilio ya kuweza kuangazia, lakini mtoto akiwa mdogo hivi lazima akae na mama,
Yeah.
Yes.
unless kama mama ameshindwa kulea huo mtoto ndio labda unaweza kubaliwa. Lakini kuna maelewano, mnaweza elewana, anakuja kuona mtoto ama anakaa na yeye labda siku mbili tatu na wewe, huyo ni maelewano. Kwa hivyo hiyo nafikiri kwamba mnaweza elewana nyinyi wawili na Sylvia vile na bwana Eugene, Sylvia vile anaongea sidhani kama ni msichana ambaye ni mbaya vile.
Unasema? Sawa sawa.
Kwa hivyo mnaweza elewana kama ni mambo ya mtoto.
Anasema najifanya mtakatifu, lakini mimi naongea venye huwa naongea na pia Mungu ndiye anajua. Mimi hata nikimuuliza nishaimkosea nini, sijui kama anaweza ongea.
Yes.
But yote nimeyakubali venye yako, yote nimeyakubali.
Kiasi tu naongeza tu alafu kiasi kuna kitu naongeza tu mahali.
Kwa changamoto ziko.
Yes.
Aya.
Na kama maybe sikuwa niolewe naye, pia nakubali.
Bibi.
Aya, mimi nataka
Naomba tumalize, niko kazi.
uko kazi. Haya, tumalize maneno ya mwisho Eugene ambayo ungependa kusema tukimaliza.
Mimi maneno ya mwisho. Mimi nilikuwa nawapenda, si ati sikuwa nampenda, nilikuwa nampenda but ajue tu nilimwambia hadi ilikuwa stress ndio ilikuwa inanisumbua but ya juu mimi nilikuwa nampenda mtu mwenye nimuulize sasa ananikataa, tulilala na yeye tukapata mtoto. Sasa angenikatia wakati.
Kwa hivyo maneno ya mwisho ni gani bwana Eugene?
Maneno ya mwisho ni hayo.
Okay. Haya Sylvia, maneno ya mwisho.
Atafakari. Atafakari kwa hayo.
Haya Sylvia maneno ya mwisho.
Mimi naweza mwambia tu uamuzi wake mwenyewe ndiye anaweza amua. Hatua yoyote yenye atachukua iko juu yake.
Kashaniamulia, umeshaniamulia, nimesikia.
Eugene nyamaza, ni wakati wa Sylvia jamani. Wacha Sylvia ongee. Sylvia malizia.
Nimemwambia uamuzi wake iko mbele yake mwenyewe, venye ataamua kama itamsaidia ama haitamsaidia. Pia mimi sipo na huko siwezi rudi. Yenye alinifanyia yalinitosha, naona clear picture yake.
Hauwezi rudi.
So yeye kama ni kumove on, anaweza move on. Mimi sina shida na hiyo.
Haya, asanteni sana na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia. Inakaa Sylvia alipitia mambo mengi. Ukisikia vile anazungumza na machungu, inaonekana kwamba huyu jamaa alimfikisha mwisho mpaka kacha githeri ikachomeka jamani.
Maze hiyo story ya githeri imeniudhi Gidi.
Vile unapenda githeri.
Unajua watu wanalala njaa. Alafu mtu anaacha githeri inachemka kwa sufuria.
Kwa sababu jamaa amemchosha. Anasema alipata the opportunity ya kuondoka.
By the way alisema
Ukichosha mwanamke ile siku ataamua kuondoka, utaachiwa githeri.
She will never look back.
Utaachiwa githeri. Utaachiwa githeri ikiungua, ndugu yangu bana.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.